Mahabat, dessert yetu ya leo. Takata tikiti. Yep. Na tikiti letu jinsi lilivyo. Hatuhitaji kupoteza juisi hata moja ya tikiti. Kwa hiyo tutakata humu humu. Na make sure kwamba ukati ngozi yake ya nje. Ukati ngozi yake ya nje. Mkate kama una kisu kizuri unatumia kisu kidogo chenye ukali. Kama nilivyowaambia kwamba hii leo tunaandaa kwa ajili ya iftari. So lazima ujaribu kutengeneza mtu ajifeel vizuri. So tikiti halitakiwi kutoka maji yake, maji yake ni yale yale ya humu humu. So tunaendelea kidogo kidogo. Kwa mimi leo nitaongezea na apple. Nakata kidogo kidogo. Kata kidogo. Na chop. Tuongezea na apple. Inategemea wewe mwenyewe unapenda matunda gani ya kuongezea. So tuna add hapo. Ukiona nyingi unaweza kupunguza pembeni. Na add maziwa kidogo. Milki. Kama kwambia ukiona nyingi unapunguza hizi nyama. Kisha mix vizuri strawberry, maziwa, tikiti na matunda ambayo unahitaji. Hapo tuna add nuts. Mimi hapa nita add korosho, nita chop nazo korosho. Nitaka korosho kidogo. Na huku na hapo ambapo pembeni nitaweka korosho. Yo. Baadaye nita add mint kwa sababu hii inaenda kama garnish. Nachukua mint, nitaweka mint. Mint ambayo imeoshwa vizuri iko safi. Nitaweka mint. Tutupia tu mint kidogo. Na huku mint napo nitaweka mint. Kwa sasa hivi tushamaliza kutengeneza kinywaji chetu Mahabat, kishakamilika kama unavyokiona. Hiki kinatakiwa kiseviwe hivi hivi kwenye meza. So unakisave kama kilivyo, kitakuwa tayari kiko okay. Kama unataka igande unaweza kuweka kwenye friji iko imeganda lakini sio sana, au ikawa baridi zaidi. Una save kwenye glass, mtu anakunywa na kijiko. Sababu hii ni nzito.
Iftar Special.